To me, sister.
Yaani mtu ananipinga mimi. Yaani mtu anafanya kila kitu David. Yaani wewe ndugu yangu yuko hapa, mimi napigwa ukiwa hapa, siwezi kubali mimi nipigwe tena.
Okay, calm down. Calm down, sister. Calm down.
Mtu nampenda, namfanyia kila kitu, nampikia, lakini hatosheki, ananipiga kila siku. Lazima alinivunja mkono, sikumpeleka mbali.
Yeye ndiye alikuvunja mkono.
David, what is it?
Oh, Bwana Yusuf. Okay, I can handle it. I can handle it.
Handle it.
Yeah.
Sophie, nini mbaya mama?
Bwana Yusuf, okay, I'll handle it.
Mbona analia?
Haizi akakuwa anapiga mtoto wetu kama boli hivi.
Sophie.
Not when I'm alive.
Oh, not again. So,
Okay, I can handle it, Bwana Yusuf. Let me try to cool her down.
if you sit then, so. But don't quarrel. Okay?
Okay.
If possible, you can come in now.
Okay, let me try to talk to her.
Okay.
Sophie, let me tell you. No, okay, calm down, calm down. Calm down. Calm down. Kwani tangu muone amekuwa akikupiga tu hivi? Sit down. Sophie, kwani mlioana naye lini?
Miaka 2 sasa hivi.
So you mean kwa miaka 2 amekuwa akikutandika tu hivi?
Mimi hata sijui nini mbaya na mwanaume. Nimekuwa nikimfanyia kila kitu, namfanyia kila kitu, nampikia, namfulia, lakini sijui shida yake ni nini. Alikuwa akinipiga tu bila sababu. Nikimuuliza anasema anataka mtoto. Namwambia mimi si Mungu napeana mtoto.
Anataka mtoto. Wacha kesho nimkute. Nitamsqueeze. In fact, huyo mtu mimi nitamuua.
Ai David, usiongee hivyo. Mwe kwa nini bwanangu mimi? Hapana David.
Unataka yeye akuue wewe?
Hapana, usifikie hapo David. Achana tu na yeye tafadhali. Sasa tukimua utaniacha mimi na maana nani tena?
Sophie.
Hapana, hapana David.
No, mbona unamtetea? Ona vile amekufanya. Ona malama kwa uso. Hata wazazi wetu sasa wakiamka kwa kaburi.
Ndio David, lakini achana na yeye.
Yule huyo, wacha kesho asubuhi tumkute. Sawa? Kesho niko naye. Nataka niambie vizuri sana. Twende. Bebe yota.